Siku ya kesho ni dabi ya Kariakoo ndani ya jiji la Tanga, Mkwakwani pale, fainali ya Ngao ya Jamii. Tayari kila timu imejiandaa vizuri kuelekea kwenye mchezo huo, lakini pia kwa upande wa klabu ya Yanga tayari wameweza kuweka wazi orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo, na hapa mimi nina majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Djigui Diarra, golikipa huyu ndani ya klabu ya Yanga tayari ameorodheshwa kama kawaida kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa hapo kesho. Tunafahamu pia ubora wa Djigui Diarra, tunafahamu namna ambavyo amekuwa ni mtulivu, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa na msaada wa hali ya juu ndani ya kikosi cha Yanga. Hivyo kwa upande wa klabu hiyo kupitia kocha Miguel Gamondi wamemweka kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Lakini pia golikipa Metacha Mnata naye pia yupo kama kawaida kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Ni mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa na msaada ndani ya kikosi cha Yanga pale ambapo anakuwa anapata nafasi. Lakini pia kwenye upande wa walinzi yupo mlinzi Yao Attohoula Kouas ambaye alikiwasha kwelikweli kwenye mechi iliyopita. Wana Yanga pia wanaamini kabisa kwamba ni moja mchezaji ambaye atakuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho kutokana na utulivu ambao amekuwa akionyesha, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Hivyo kuelekea kwenye mchezo huo pia yupo. Lakini pia Nickson Kibabage naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo kwa siku ya hapo kesho. Lakini pia yupo Joso Malisa Mutambala. Joso Malisa Mutambala tunafahamu pia moja mchezaji ambaye amekuwa na umahiri wa hali ya juu ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Ni moja mchezaji ambaye amekuwa anacheza kwa utulivu, amekuwa anacheza kwa msaada mkubwa zaidi. Hivyo kuelekea kwenye mchezo huo pia naye yupo kama kawaida. Lakini pia kwenye upande wa mabeki yupo Dickson Job kwenye eneo la ulinzi. Beki huyu kisiki namna ambavyo amekuwa na msaada wa hali ya juu zaidi kutokana na namna ambavyo anakuwa anacheza. Hivyo Dickson Job ni moja ya beki ambaye amekuwa na umahiri wa hali ya juu kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Lakini pia kwenye eneo hilo la ulinzi Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha naye pia yupo kuelekea kwenye mchezo huo, haswa kutokana na ule msaada ambao amekuwa anautoa ndani ya kikosi hicho. Ni mchezaji ambaye amekuwa na utulivu wa hali ya juu kwenye mechi zote. Lakini pia Ibrahim Bacca naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda watakuwepo kwenye mchezo hapo kesho. Ibrahim Bacca tuliona namna ambavyo alikiwasha kwenye mechi iliyopita mbele ya Azam, na pia hapo siku ya kesho ni muda wake pia kuendelea kukionyesha kile kikubwa. Lakini pia nikitazama hapa moja kwa moja kwenye eneo la viungo ambao watakwenda kuhusika, yupo Zawadi Mauya. Tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa na msaada mkubwa ndani ya klabu hiyo hasa kutokana na utulivu wake. Lakini pia yupo Jonas Gerard Mkude, kiungo huyu naye pia yupo kwenye orodha. Lakini pia yupo Khalid Aucho naye yupo kwenye orodha. Mudathir Yahya naye pia yupo. Wakati huo Abubakar Salum Shoboy naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Lakini pia bila kusahau mfungaji wa goli kwenye mechi iliyopita Stephane Aziz Ki naye pia yupo kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo hapo kesho. Kwa hiyo hao ndio viungo ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwa upande wa klabu ya Yanga. Lakini pia moja kwa moja nikitazama hapa kwenye upande wa viungo, wanazungumzia wachezaji wa pembeni. Maxi Nzengeli moja kwa moja atakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Tunafahamu pia ubora wake na ubunifu wake namna ambavyo amekuwa anacheza. Lakini pia Faridi Maliki Musa naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo siku ya kesho. Lakini pia yupo Dennis Nkane naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo kesho. Lakini pia kwenye eneo la washambuliaji yupo Kennedy Musonda ambapo tuliona namna ambavyo alikiwasha kwelikweli. Lakini pia yupo Hafiz Konkoni, usajili mpya huu ndani ya klabu ya Yanga, naye pia ameorodheshwa kwenye orodha. Lakini pia yupo bwana mdogo Clement Mzize, mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo kesho. Kwa hiyo kwa upande wa mwalimu, hiyo ndio idadi ya wachezaji ambao ameweza kuwahusisha kuelekea kwenye mchezo hapo kesho, wale wachezaji ambao atakwenda kuwatumia.